Zikipita tu, unajua kuna muda ukipita muda fulani hivi, labda kama hauna bando au kama hauna kifurushi chochote cha internet kwenye simu yako, unakuwa unapitwa na vitu vingi sana.
Yes, au kama hauna kabisa kifaa ambacho kinaruhusu matumizi hayo ya bando, kwa maana kwamba huna smartphone and stuff, una kiswaswadu, kuna vitu vingi vinakupita.
Yeah.
Of course dunia imejaa mambo mengi, stories ziko nyingi. Jana ulisema nyingine zinakuja kama tetesi, sisi tunakuja kuclear hapa eh?
Clear the air.
Tuna clear the air.
Ndo mahala pake hapa. Na imani utakuwa umekutana na interview ambayo amefanya binti wa Magufuli, anaitwa Jessica Magufuli, ambaye ni mtoto wa sita wa hayati Dr.
Aha. Wa sita.
Magufuli. Na miongoni mwa vitu ambavyo huwa tunavizungumza kila siku ni nguvu ya maneno ambayo yanazungumzwa ama watu wanatiana moyo kupitia watu fulani ambao tayari wameshatangulia ama kufanya makubwa zaidi kwenye nchi. Imagine kwamba unaambiwa hayati Dr. Magufuli alikuwa ni shabiki pia, anasikiliza muziki wa Bongo Flava, kuna wasanii anawafuatilia, na good thing ni kwamba kuna wapo ambao alikuwa na role nao pia, tulikuwa tunaona zile anawavalisha makofia watu kama kina Stamina.
Yes. Si ndio sasa?
Ndo muziki na maarifa tunaozungumzia pia kutoka kwa viongozi wetu ambao wanaongoza taifa pia.
Absolutely.
Yeah.
Sasa enzi za uhai wake kama ulivyosema, hayati Magufuli alikuwa mpenzi wa muziki pia, na umeelezea vile ambavyo alikuwa anaonyesha mapenzi ya dhati kwa kuishi vizuri na hao wasanii. Sasa miongoni mwa wasanii ambao Mheshimiwa Magufuli hayati alikuwa anawasikiliza sana, kama ulikuwa hujui, ni Timbulo.
Yeah, kwa mujibu wa mtoto wake Jessica Magufuli.
Jessica Magufuli, domo langu zito kukwambia ukweli nashindwa.
Yeah. Yeah.
Nashangaa msichana mzuri kama we dada, imagine ukamkabidhi moyo taxi driver, si ndio huyo?
Vipi kuhusiana na waleo wa kesho?
Ah, Timbu wa leo. Back in those days.
Vipi kuhusiana na hiyo pia?
Ah, tari na nusu.
Ni noma.
Asa migoma kama hiyo, Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anasikiliza. Sasa yawezekana mwenye hizo ngoma ama huyo msanii Timbulo alikuwa hajui iko kitu ndo kajua sasa hivi ama what, kama alikuwa anajua pia inabidi atuambie. We have Timbulo by the way. Tumeona tumcheki atuambie kwanza alikuwa anajua kama Mheshimiwa hayati Magufuli alikuwa ni shabiki yake.
Mara sio kitu kidogo eh?
Of course.
It's a blessing.
Kabisa.
Na endorse pia kubwa.
For real.
Timbulo huyu hapa kupitia Ofair.
Binafsi kiukweli nimekuwa surprised kama ambavyo wewe na watu wengine wengi wamepata mshangao, ndivyo ambavyo hata mimi pia kwangu ilikuwa hivyo, kwa sababu wakati mzee yuko hai sikuwahi kupata taarifa yoyote. Yani kwanza sikuwahi kubahatika kupanda kwenye jukwaa ambalo mzee yupo maisha yote, pamoja na kuwa mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao pindi ambacho Magufuli yupo hai nilikuwa nafanya vizuri. Yani ukizungumzia maisha yangu bora ya muziki ni moja kati ya miaka ya 2017 mpaka 19, 18, ukiachana na ile mwanzo wangu wa 2011, na mzee aliingia kwenye madaraka miaka ya 2015. So unaweza ukaona nilikuwa kwenye kipindi kizuri, ila bahati mbaya sikupataga bahati ya kusimama kwenye jukwaa ambalo yupo, sikupata bahati ya kukutana naye mpaka ameondoka. Kwa hiyo hakukuwa na njia yoyote pengine ya mimi kupata kujua hiyo. Mimi mwenyewe nimekuwa surprised sana jana kuona hicho kitu. Yeah, sikuwa najua na wala haikuwepo kabla.
Okay.
Yeah, it's a blessing kama ambavyo nimekuambia kwa upande wa Timbulo, kwa sababu anasema hayati Magufuli wakati anaingia madarakani 2015, yeye miaka 2017 alikuwa pia anafanya fresh that time.
Anafanya poa, ehe.
So hiyo imekuwa ni kitu poa sana.
Lakini alikuwa hajui kama Mheshimiwa Magufuli hayati ni shabiki yake.
Alikuwa afahamu, alikuwa anasikiliza nyimbo zake.
Tukisema keep doing good, the good will follow you, tunamaanisha hivi. Yaani wewe unaweza kuwa unahisi hauonekani ama hausikilizwi na watu na vitu kama, kumbe watu wanakufuatilia na wanaenjoy sana kile ambacho unakifanya.
Yeah. Kumbe watu wanakufuatilia.
So keep doing it kwa ukubwa ambao unatakiwa kufanya. Sasa ndo jana tumesikia wote kwamba Mheshimiwa Magufuli hayati alikuwa ni shabiki wa Timbulo and stuff like that, na tumekuwa shocked kama ambavyo yeye amekuwa shocked and stuff kama hivyo. Imekuongezea chochote Timbulo kwenye muziki wako? Maybe kuna simu zimeanza kuita sasa kumbe hivi kumbe huyu alikuwa anashabikiwa na hayati Dr.
Hayati.
Magufuli, the way alikuwa mzee very straight person and stuff. Imekuongezea chochote?
Ya, mimi imeniongezea kitu kikubwa sana kwenye muziki wangu. Ukitazama Hii tu issue ya leo kujulikana kwamba hayati Magufuli alikuwa anasikiza nyimbo zangu imeleta mshtuko mkubwa, imeleta mwamko mkubwa, watu wameamka nayo, mashabiki, watu wa kawaida, watu wa siasa na watu wengi ambao mimi tayari wanashukuta, yani imekuwa na impression kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona sio kitu kidogo, yani hata kama labda mtu ulikuwa unahisi labda ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida. Kwangu mimi imenionyesha picha kubwa kwamba ninachokifanya ipo thamani. Mimi nishakutana na vitu vya design kama hii, kuambiwa mara kadhaa kuhusiana na baadhi ya watu wenye respect kwenye nchi, wanapenda kazi zangu, wanasikiza nyimbo zangu, lakini haikuwa kwenye ukubwa huu, kwa sababu hii imekwenda public. Hizo nyingine napataga tu bwana, ni fulani nasikiza nyimbo zako fulani hivyo, napokea kama hivyo, lakini hii imekuja public. Hata pengine labda Jeka angekuwa labda ni mtu ambaye nafahamiana naye, labda akaniambia mimi mwenyewe, labda ningechukua kawaida, lakini imeenda public. Jessica simfahamu, sijawahi kupata bahati ya kumuona, sijawahi kupata bahati ya kuwasiliana naye zaidi ya kuona hivyo kwenye interviews na mitandao kama hiyo. Kwa hiyo imekuwa ni kubwa, na mimi mwenyewe imenifaa sana kuona kwamba nafanya kitu ambacho kina nguvu. Kuna watu ambao unawezekana wao wewe ukawa unafanya labda unaona unachukulia tu kawaida kwa sababu ni mwenyewe ndio unafanya, lakini hii imeniongezea nguvu kubwa sana.
Kesho hapo anaitwa Timbulo. Hii ni heshima kubwa sana pia ambayo ameipata, ingawa kwa upande wake anasema kuna watu ambao alishawahi kusikia kuwa wanashabikia kile ambacho anakifanya, ila hawakuwahi kutoka hadharani na kukizungumza. So hii imekuwa ni kama kauli ya kwanza hivi kuzungumzwa hadharani na kila mtu akaisikia, so ana appreciate sana kwa mujibu wake pia.
Big shout out kwa Jessica Magufuli kwa kutusimulia hiyo kitu, kwa sababu tulikuwa tujui wote.
Yeah.
Ushanielewa, yeye ndo kaja kutusanua like, sikilizeni niwaambie, mshu wangu alikuwa anamkubali sana Timbulo.
Yeah, kabisa. Yeah.
Alikuwa anasikiza kazi yake. Tena usikuta hata kwenye ile gari yake ambayo inasemekana alikuwa hataki mtu aguse. Benzi fulani vya chini chini.
Hivi unajiuliza Mshua alikuwa asikilizi singeli kweli?
Sasa
Pale Master. Mshua alikuwa asikiza singeli kweli?
lazima atakuwa alikuwa anasikiliza. Si mshua alikuwa anatupenda wote.
Msaga sumu. Sholo Mwamba.
Tanzania wote atakuwa alikuwa anasikiliza.
Dula la Kabila. Sasa kwa Dula na yesi labda hivyo.
Sasa speaking of
Sasa ndo mambo gani yale tunatumia na video zile Febi?
sasa wewe umekuja kwangu. Speaking of Mshua, alikuwa anasikiza singeli kweli?
Yeah.
Na wewe nikuulize hivi, Angel atakuja kucheza ngoma za Zuchu kweli?
Kwa nini?
Basi nimekutumia video, umeiona lakini na umeielewa vizuri.
Je, nimeiona, ndio maana nimekuuliza ni mambo gani ya kutumiana hizo videos.
Umeielewa vizuri.
Nishakwambia mambo ya umbea mimi huwa sipendi.
Sio umbea wewe.
Maswala umbea umbea mimi sifagilii. Mambo gani ya kunitumia video kama ile?
Sikiliza wewe unaishughulikia
Alafu tena video yako umenitumia view once, ulikuwa na maana gani? Unajua ime take time gani mpaka kwenda kwenye view ile?
Ili unipigie nikueleweshe vizuri. Unaitumikia serikali ya burudani kwenye hii sayari ya Bongo, Planet Bongo au vibana.
Yeah.
Burudani yote iko hapa, iko chini yako Pure Magic. Ushanielewa? Awe dancer unamzungumzia, awe mtunzi unamzungumzia, awe mwimbaji as long as it's all about burudani.
Nakuelewa, nakuelewa.
Ushanielewa?
Nakuelewa.
Sasa hiyo video kama tukuliona vizuri, Angel Nyigu alikuwa ana perform kwenye stage. Zilichapwa piano fulani za mataifa ya wenzetu kwa South African stuff, lakini DJ unajua ili vitu viende, akina Parimaster wanachokifanyaga wanafanya mixing, wanachanganya.
Wanafanyaje? Ah, wanachanganya. Kizamani kisasa, local but pure, yani international lakini pia local.
BPM zikiendana tu linalia dude.
Okay?
Ushanielewa? Huku na huku, huku na huku. DJ ambaye alikuwa kwenye kazi hiyo siku akamix ile piano la South Africa na Siji ya Zuchu.
Ah, kikatokea kitu gani?
Si umesikiza?
Kwa sababu mimi nimeona tu kwenye video pale, ni ghafla tu ile mtu ameacha kucheza basi.
Angel, kwa niaba ulichokiona ni nini?
Au ndo maana yako hiyo ulikuwa unanitumia video nione hiyo kitu?
Asa kwa nini uniplay Siji? Kwa nini uniplay Siji?
Ukiwa unamaanisha nini?
Atu hivi mimi naye hivi.
Wewe na nani?
Na yani mimi niache kazi kwako afu nikufanyie kazi wewe ulisikia wapi?
Ya bana.
So Angel Nyigu akashuka kwenye stage mara baada ya DJ kuplay Siji ya Zuchu.
Niliona aliacha kucheza pale.
Aliacha kucheza, akashuka zake fresh kabisa, akawa hana noma na mtu, hajamkanyaga mtu, kashuka taratibu. Hakutaka kucheza ile Siji.
Na alicheza kwa step akumkanyaga mwenzie.
Hakumkanyaga mwenzie. Alishuka zake taratibu chini na kuna wale waliobaki wakacheza, lakini akashuka kupendezwa na ngoma.
Yeah.
Kwani kila ngoma waga unacheza?
Ah, mimi nacheza kila ngoma. Sijajua kwa upande wa Angel Nyigu, tukasema isiwe tabu eh?
Lazima tumcheke atuambie.
Kupitia off air, tafsiri zimekuwa ni nyingi sana. Kila mtu anazungumza cha kwake kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Yes. What happened? Why ulifanya vile?
Yeah.
Ni nini ambacho hakipo sawa Angel Nyigu?
Wanahisi kama alifanya makusudi kwa sababu kama ngoma ambazo zilipigwa zile piano ukawa unacheza afu ikafika wimbo wa Zuchu ile Siji wewe hujacheza inakuwaje?
Why here ukucheza?
So tafsiri zimekuwa ni nyingi sana.
Na watu wanatafsiri.
Angel Nyigu, yeah, Angel inabidi utuambie kwa upande wako Hii inakuwaje? Tafsiri yake ni nini? Kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana. To clear the air pa kupitia Off Air ya Planet Bongo.
Kila mtu ana jinsi ya kutafsiri anavyojua kutafsiri, lakini mimi sio tafsiri walioiweka, sio mimi nilichokimaanisha. Sina nilichokimaanisha. Mtu anapochoka stejini, show yangu ilikuwa ishaisha, nimeshuka basi. Maana hata ukisikiza vizuri ile video ina ya mwisho ya mwisho, kwa performance yangu ilikuwa imeisha. Ya kila mtu ana kitu chake, you get. Na wao wameamua kutafsiri walivyotafsiri. As you can see, kama wewe ni dancer utaelewa nilikuwa niko ready kuendelea kucheza, lakini walinibadilishia nyimbo out of the blue, mtu hata timing ya kuanza kucheza inatoka. So mimi sikumaanisha hivyo. Kwanza I wasn't there. Performance yangu ilikuwa ile ya dakika 3, lakini ikatokea nimecheza dakika nyimbo 3, and waliponibadilishia at the time naingia kucheza, nikasema basi na mimi performance yangu imeishia hapo. Niliendelea kuwashoot waliokuwa wanacheza, so I don't have any grudge.
Sasa mimi kama performance yangu inaishia dakika 3, kwa nini niendelee?
Asawai Zuchu.
Eh? Sasa ndio imeishia hapo.
Kwani Zuchu? Sikiliza, angecheza hata kidogo ndo angeshuka.
Kwani kuna ulazima wote wa kucheza na wakati tuna deal na muda?
Sio lazima. Sio.
Mi nafanya kazi kiprofessional. Kumbuka kwamba mimi ni professional. Nikipewa dakika 3 siwezi kupiga 5.
Ila trust me, wangecheza wimbo mwingine na sio Zuchu angeendelea. Kwa sababu kucheza ni kama sio nisemaje, mtu ukiwa addicted na hiyo kitu kuacha inakuwa ni issue.
Ah, sio kweli bana. Kweli eh?
Mpaka wakuzimie. Ila wakikuongezea wimbo au unaendelea.
Basi Febi, mimi nakuzimia. Alafu ushinda kucheza. Nikuzimie mic au?
Imagine. Au usinzimie, utashindwa kucheza.
Utashindwa kucheza? Ah, sioni kwenye engo nzuri hii kitu.
Big shout out, big shout out.
Kutoka kuna namna.
Of course.
Watu wanazungumza hivyo.
Of course. Na ukizingatia story ambazo zinaendelea, like hawako poa na WCB pale aliondoka mambo yakiwa so fresh and stuff, watu wameconnect dot. Japo yeye akaja kuclear akasema dakika zake ziliisha, lakini huwezi kumzuia mtu kusema, na wanasema kulingana na kile ambacho kinazungumzwa way back, like wale hawako sawa and stuff. Kwa jamani, Angel ka clear the air akasema kwamba alishuka kwa sababu dakika zake ziliisha.
Sasa nyie.
Eti sasa nyie mpaka unatusuta. Mbona?
Sasa nyie. Parimaster ana experience ya kupiga kwenye stage, kwenye shows tofauti tofauti.
All right.
E bana, Parimaster, mtu akipewa dakika 3 huwa anatakiwa azidishe? Atakiwi eh?
Hatakiwi kuzidisha.
Inategemea na pumzi pia. Show zako zinaweza zikawa ndogo, unapiga dakika 2 chali.
Asanteni. Bwana, big shout out kwa Le Madam Super Boss Zam kanirekebisha bwana. Kumbe natakiwa nitamke hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Yeah.
Hey, mimi nilikuwa naweka hayati katika tunajua mambo ya protocol haya jamani. Big shout out to you, thank you so much. So Timbulo, shabiki yake mkubwa ni alikuwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Thank you so much. Sasa tunasikilizwa na wengi na muziki ndio ambao tunaudiscuss hapa.
Definitely.
Ehe, Njonyegu kashuka kwenye stage, it's okay, dakika zake ziliisha jamani, msimwekee mamizigo mengi mengi na inaruhusiwa, ushanielewa kwamba dakika zikisha kushuka kama hivyo inaruhusiwa.
Parimaster si wametuambia hapa. Lakini lazima tuambie kwamba kuna tofauti. Sababu hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kinafanya watu wazungumze kwamba yeye kati yake na Zuchu wana tofauti.
Kuhusiana kinazungumzwa, kuna tofauti.
Walikuwa wanafanya kazi pamoja, hawafanyi kazi pamoja. Na isitoshe juzi hata kwenye miaka 22, miaka 20 ya King Kiba pia pande za Zenji pale nilimuona. Na unajua of course Zenji nilimuona pale.
Nani Angel?
Dully Sykes alikuwa kwenye stage pale akamuita, "Hey, Yigu, I see you." Sio, unanielewa? Kwa maana ya kwamba tayari akishaanza kujihusisha na pande kama hizi ambazo pia ni washindani kibiashara, tofauti kama hizi lazima zionekane, kwa sababu mwanzo alikuwa anaonekana huku kwa Zuchu, then haonekani na afanye naye kazi of course. Yeah, hiyo tofauti ipo.
Yeah, kuna tofauti.
Wana tofauti na Zuchu. Angel huyu hapa anatuambia kwa upande wake hii kitu imekaaje, kwa sababu watu wanazungumza tu afu hawana uhakika. Mtu hakikishia hapa bana Angel.
Najua watu wanajaribu kuforce ugomvi ambao haupo, but mimi I'm pure, so nilikuwa nafanya tu kazi yangu. Maswali mimi nimeachoka, because sometimes utakapoenda kuandika kichwa cha habari itasema Angel amezungumzia ugomvi wake na Zuchu. Nilishasema mara nyingi sina ugomvi naye, sina ugomvi na mtu yeyote kwenye hii industry, unless otherwise mtu awe na ugomvi na mimi, lakini mimi sina ugomvi na mtu yeyote, sio Zuchu, sio dancer yoyote, sio msanii yoyote, niko sawa na kila mtu unless wao.